Baada ya taarifa za Diamond Platnumz kama CEO wa WCB kusaini msanii mpya kwenye record label hiyo ya WCB, tunafahamu kwamba kuna msanii mwingine ambaye yuko pale, msanii ambaye amekuwa akizungumzwa na watu wengi sana, Lava Lava, Love Bite, mmoja kati ya wasanii ambaye kumekuwa kuna maneno mengi sana kumuhusu yeye. Kuna kipindi ambacho kulikuwa kuna taarifa za Lava Lava kuondoka, na kuna kipindi ambacho pia watu walisema kwamba Lava Lava hapati support kama ile ambayo wanaipata wasanii wengine ambao wanapatikana kwenye lebo hiyo ya WCB. Hasa kinachoendelea bana, hiki ni kizungumkuti. Lava Lava ni mmoja kati ya wasanii ambao huenda naye akaondoka kwenye record label ya WCB, na tunafahamu namna ambavyo wasanii wanakuwa wanapewa support. Kwa wewe ambaye ni shabiki wa Lava Lava, naomba tu niambie hapo kwenye sehemu ya comment. Najua unapenda ngoma zake, najua unafuatilia kile ambacho anakifanya Lava Lava na vile ambavyo amekuwa akiimba, kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambaye anafanya vizuri pia, ana sauti nzuri, lakini kwenye namna ambavyo competition ipo, Lava Lava mara nyingi tunakuwa hatumuoni. Sasa unaweza ukaniambia tu kwa support ambayo Lava Lava anapewa akiwa kwenye lebo kubwa kama WCB, wewe binafsi unahisi Lava Lava anaweza akawa ni msanii wa WCB au Lava Lava anatumia WCB kama jina tu ambalo linamsababisha yeye aweze kufuatiliwa na watu wengine na mashabiki aweze kupata? Nikupe tu mfano mzuri. Unajua msanii anapokuwa chini ya lebo, lebo inakuwa inahusika na mambo mengi sana. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea kwa Lava Lava, tunaweza tukasema Lava Lava sio msanii wa WCB, ingawa hatuna huo uthibitisho kwa sababu yeye ameandika pale yuko chini ya lebo ya WCB, lakini kiukweli ni kwamba support ambayo Lava Lava anaipata sio support ambayo anaipata Mbosso, sio support ambayo anaipata Zuchu. Sijui kama tunaelewana hapo. Ndio maana tunasema huenda Lava Lava akawa ni msanii ambaye amekubali kuwa chini ya lebo, yani kutumia kivuli cha lebo ya WCB ili kubaki pale, ili kupata mashabiki, ili kupata shows, ili watu wamfuatilie. Kwa sababu kama angekuwa ni msanii ambaye yuko chini ya lebo, tungeona nguvu kubwa ambayo anapewa Zuchu, anapewa Mbosso, pia Lava Lava angepewa. Sasa kwa sasa tumeona namna ambavyo CEO wa WCB Diamond Platnumz ambaye ameamua kuthibitisha wazi kabisa kwamba kuna msanii mpya ambaye amesainiwa kwenye lebo hiyo ya WCB, na huyo msanii tayari ameshampa na jina ni King. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza nafasi ya Lava Lava ni ipi kwenye lebo ya WCB na ni kipi ambacho Lava Lava anakifanya pale WCB. Support ambayo anaipata Lava Lava WCB ndio support ambayo msanii ambaye kasainiwa na yuko chini ya lebo anastahili kuipata. Nafikiri watu wengi pia watakuwa na maoni kama ya kwangu kwamba Lava Lava ni msanii ambaye huenda alitamani kuwa chini ya lebo kubwa, lakini hakusainiwa pale kwenye hiyo lebo. Yani ametumia kama kivuli, WCB ni kama kivuli ili aendelee kufanya mambo yake, kwa sababu hatuoni kile ambacho wanafanyiwa wasanii wakubwa hawa ambao wametolewa, kina Zuchu, support ni kubwa. Zuchu kaingia pale kapata tuzo, Mbosso anafanya vizuri sana, tunamuona kwenye mastream huko anapata views wengi, na Diamond Platnumz anafanya naye makolabo, lakini tofauti na namna ambavyo Lava Lava amekuwa akifanya kazi chini ya record label hiyo ya WCB, imekuwa ni tofauti sana. Yani hakuna msanii ambaye anaweza kawa chini ya lebo alafu lebo isimhudumie namna ambavyo anaingiza, kwa sababu ukiangalia ana platform ya YouTube ambayo inaingiza pesa, kuna ma Boomplay, kuna ma Audiomack, lakini ukifuatilia jinsi ambavyo mafanikio yake yapo ni mafanikio ambayo ni madogo sana kulinganisha na hawa wasanii wengine ambao wanapatikana kwenye lebo hiyo ya WCB. Ukweli ni kwamba huenda Lava Lava ni msanii ambaye anatumia jina hilo la WCB ili kuweza kufanikisha mambo yake, baadhi ya mambo. Hii ni tathmini yangu jamani, tusipigane mawe, kwa sababu nimejaribu kufuatilia huyu msanii mpya, namna ambavyo Diamond Platnumz aliweza kutangaza na jinsi ambavyo huenda atakuja kutambulishwa itakuwa ni kwa ukubwa zaidi, na hiyo ilionekana pia kwa Zuchu, lakini kwa Lava Lava kumekuwa kuna utofauti mkubwa. Fuatilia hata namna ambavyo akiachia ngoma zake, promo zake zinakuwa ni tofauti Na namna ambavyo huenda Mbosso akiachia ngoma yake, promotion yake inakuwa ni tofauti sana. Unaona kuna vitu vingi sana ambavyo Lavalava anavifanya peke yake. Ukiangalia Lavalava kuna show moja aliipata akaenda Kenya, alienda peke yake, lakini kuna show ambazo Zuchu anapata, Mbosso anapata, lakini support ya bosi wao kama CEO Diamond Platnumz inakuwepo. Ndio maana tunatamani kusikia kutoka kwa Lavalava ukweli kuhusiana na hile ambalo linaendelea. Unajua ni vitu vingi sana ambavyo vinakuwaga nyuma ya pazia. Tunafahamu haya mambo yanafanyika sana. Bana brother, mimi naomba tu nishike mkono niwepo hapa, kuna asilimia kadhaa nitakuachia, lakini sitokuwa msanii wa hapa official, ila mimi nitafanya mambo yangu alafu fresh tu, lakini nitumie brand yako. Huenda ndivyo ambavyo Lavalava, kwa sababu kuna baadhi ya comments pia nimeona kwamba sio kwamba ni mtoto wa kimaskini kiasi hicho, ni nini na nini. Kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo muziki anafanya kama kitu ambacho anakipenda tu. So ni moja kati ya vitu ambavyo vinifanya mimi nizungumze na wewe, kwa sababu nimeona namna ambavyo jinsi ambavyo tu Diamond Platnumz aliweza kutuonyesha mkataba wa msanii huyo mpya. So nikawa najiuliza na natamani kuona nguvu ambayo pia Diamond Platnumz ataiweka kwa huyo msanii mpya ambaye anakuja hivi karibuni, tutegemee, ambaye ameweza kusaini siku ya tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Tuone hiyo nguvu, alafu pia utarudi hapa kwangu kuniambia kwenye sehemu ya comment kile ambacho anakipata msanii huyu mpya na kile ambacho anakipata Lavalava kiko sahihi. Tusiende mbali hata kwa huyu msanii mpya. Hawa wasanii wengine kama Zuchu na Mbosso imekuwa tofauti sana. Yaani support ambayo anaipata Zuchu, support ambayo anaipata Mbosso ni tofauti na support ambayo anaipata Lavalava. Niambie kwenye sehemu ya comment hapo maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Na mimi nilikutana na comments moja akaniambia ni heri Lavalava tu hata angeenda Konde Gang au angefuata nyayo za Harmonize, huenda angefika mbali zaidi kuliko kuwepo kwenye lebo. Yupo kwenye lebo kubwa, lakini hiyo support ambayo lebo inatakiwa kumpa haimpatii. Kwa hiyo ni bora tu angeendelea kufanya mambo yake au angekuwa kwenye lebo nyingine ambayo ina competition na lebo ya WCB. Huenda kuna faida ambazo anazipata. Next time tutakuja kuzungumza faida ambazo anazipata kama anatumia jina la WCB ili kuweza kufanikisha baadhi ya mambo yake kwenye game hii ya muziki. Huenda kuna faida nyingi sana ambazo anaweza kawa anazipata, lakini kwa kile ambacho kinaonekana nje, kwa macho ya mashabiki wanaona kabisa kwamba Lavalava yuko WCB alafu hapati support ambayo wanatamani kuiona, nguvu kubwa. Umeangalia namna ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuwekeza kwa Mbosso, wameweza kupromote na Mbosso mpaka amefika sehemu ambayo ukiangalia ni sehemu kubwa zaidi tofauti na jinsi ambavyo alikuwa hapo nyuma. So wengi wanatamani kuona pia hiyo nguvu inafanywa kwa Lavalava, lakini haijawahi kutokea na haitatokea kwa sababu huenda, kwa maoni yangu, lakini Lavalava sio msanii wa WCB. Yaani yupo pale kama kivuli kwamba yani WCB yeye ndo ana, mimi nitumieni tu jina lenu, au sio bana? Niambie kwenye sehemu ya comment maoni yako hapo kwa kile ambacho mimi nimekizungumza kama maoni yangu. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo.